Ikiwa ni siku ya pili ya maombolezo baada ya kufikwa na umauti aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli, lakini sasa hivi taifa letu la Tanzania limeandika historia mpya kabisa baada ya kuapishwa Mama Samia Suluhu. Wananchi wana matumaini gani? Mimi naitwa Kalonga Kasati, twende pamoja.
Naitwa Jafari Peter Pinda. Matumaini yatakuwa ni mazuri tu, nitakuwa ni mazuri, yaliyopita ni mazuri na haya nahisi yatakuwa ni mazuri. Kauli zote alizoongea mimi nimeona ziko thabiti, ziko vizuri, yuko vizuri. Kihotuba kweli nimemwona yuko vizuri, na kwa mategemeo na tunategemea mambo mazuri kutoka kwake.
Matumaini kwanza, yeye ni kiongozi, alikuwa kiongozi kwamba ni makamu wa rais. Matumaini atakuwa na yeye na taratibu zake za uongozi. Kwa hiyo tusubirie kwamba ata miaka hii minne tuone atafanyaje na yeye, lakini kusema kwamba nitakuwa na matumaini fulani, aliondoka ni kiongozi rais mwanaume ambaye alikuwa na mikakati yake, na yeye pia ni mwanamke atakuja na mikakati yake. Kwa hiyo tusubirie tuone atakuja na mikakati gani.
Hii kwa upande wako inakupa taswira gani kuona taifa letu la Tanzania katika swala zima la maendeleo?
Hii ni dharura. Kwa hiyo dharura huwezi kusema ukaingiza kwenye taswira. Tungekuwa tumepanga kwamba tuchague alafu tumemchagua huyu Mama Samia, ndio ingekuwa labda tunauliza masuala ya taswira, lakini hii ni dharura na lazima yeye aingie kwenye ile nafasi kutokana na katiba yetu. Magufuli alijitahidi sana, na pia hii mipango ambayo ameiacha ipo kwenye mipango. Kwa hiyo hata kama asingeingia Mama Samia Suluhu, huyo mwingine atakayeingia angekuwa anaitekeleza hii mipango, kwa sababu hata mipango ambayo ameitekeleza Magufuli mingine ameikuta. Yaani sio kwamba yeye kaja akasema ndio mipango yake, yaani mingine ameikuta kwa viongozi ambayo waliotoka na yeye kaja kuitekeleza. Kwa hiyo yeye kazi yake Mama Samia ni usimamizi.
Mimi naitwa Ramadhani, ni mkazi wa Kinondoni.
Kuna matumaini gani katika sekta yako, labda biashara unazofanya, katika shughuli zako mwenyewe?
Matumaini yangu mimi ni maendeleo kwamba naamini kwamba atafanya kama alivyokuwa akifanya rais wetu aliotutoka.
Naitwa Asia Saidi Muya, mkazi wa Manzese.
Hii umeichukuliaje taarifa hii kuona sasa hivi Mama Samia amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Ni kwa kweli tunamwombea heri mwanamke mwenzetu, atuongoze kama alivyotuongoza baba yetu. Naona kwa sababu tumeumia sana alivyoondoka mzee wetu, lakini tunamshukuru Mungu, yeye naye aongoze kama alivyotuongoza na atutetee wanawake wenzie jinsi tunavyopata shida, mama ntilie tunavyofukuzwa fukuzwa. Kwa hiyo atutetee na yeye, naona tunamwombea heri sana.
Naitwa James. Ukweli kwa Afrika Mashariki hatukuwahi kutazamia kama tunaweza kuja tukapata kiongozi wa kike. Kwa hiyo kwa East Africa sisi ni Tanzania ndio nchi ya kwanza tunaongozwa na rais mwanamke. Kwa hiyo hatuwezi kusema nini tunakitegemea, ila tunamwamini yule ambaye tayari amekuwa ni rais kwetu, kwa sababu tayari hata rais ambaye amepita ambaye sasa hivi ni marehemu alimuamini akamweka kuwa chini yake. Kwa hiyo aliamini kabisa huyu mtu anaweza akanisaidia hata kipindi ambacho sipo, anaweza akaisimamia nchi.
Naitwa Simona, mkazi wa Makumbusho. Kwanza nimefurahi sana kuwa na rais mwanamke. Ningependa tumuombee tu Mungu amsaidie katika uongozi wake, atuongoze vizuri.
Nini kimekufurahisha sana unachokiona kwa Mama Samia?
Sijawahi kuwa na rais mwanamke, lakini tunajuaga wanawake tunaweza. Kwa hiyo akisimama nahisi kama mama, lazima atasimama vizuri kulitetea taifa lake.